Kwa majina ni Padre Urbanus Kasolo, ni padre wa shirika la Roho Mtakatifu. Nasimama hapa kwa niaba ya mkuu wa shirika la Roho Mtakatifu kanda ya Kenya, Padre Frederick Wafula, ambaye asingeweza kufika hapa ni kwa ajili ya majukumu mengine. Amenituma basi nitoe pole zake kwa mkuu wa shirika la Roho Mtakatifu provinsi ya Tanzania, Padre Gregory Malia, na mapadre wote, Florentine Malia, sorry, na mapadre wote kwa ujumla. Poleni sana na pokeeni pole zetu ukanda ule. Poleni kwa hitilafu hiyo. Binafsi niseme kwamba Padre Peter Assenga alipokuja Njiro raundi ya pili alitukuta, nilikuwepo mwanafunzi kipindi kile 2006, kwa mwaka wa tatu wa falsafa, na hivyo basi nilipata nafasi ya kutengamana naye hasa akiwa mlezi wangu wa kiroho, na hivyo basi kila nilipokwenda kwake aliniuliza swali, Frate, unanionaje? Hilo swali aliliuliza kila wakati nilipoenda kwake aliniuliza hilo swali. Pia nilipoenda kwenye mitihani ya maongezi or exams pia aliniuliza swali na aliwauliza na wengine pia, na swali lilikuwa unanionaje? Na pia mawazo yangu darasani wayaonaje? Msamiati wangu vipi? Yote yale aliyauliza. Na kwetu sisi kama wanafunzi kupewa nafasi kama hiyo ya kumtathmini mlezi ilikuwa sio jambo rahisi. Na hivyo basi kama tulivyoambiwa na tulivyosema tokea mwanzo, Padre Assenga alikuwa ni mnyenyekevu sana. Alikubali kutathminiwa na wanafunzi, alikubali kutangamana nasi bila kutudhalilisha, alikubali kutuongoza na mengine mengi. Hivyo basi niseme poleni sana kwa kuondokewa na nimwite Nyundo. Alikuwa ni msaidizi wa mkuu wa shirika. Poleni sana wanafamilia, poleni sana wanasalasala na wote waombolezaji kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo, apumzike kwa amani.